Kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
Ah, hivi hivi sasa nikijiangalia watu wanaingia kwenye ibada.
Inawezekana,
Kuishi bila buzi inawezekana.
Sasa nikasema mimi naingiaje ingia? Najua sikataliwi.
inawezekana.
Unajua dada, na mimi nasema kuna
Ndio.
Hawanizuii kuingia, lakini nikasema mimi ninavyojifahamu ni hivi.
mwingine anakuwa anajiuliza, mwingine anasema hawa dada waongo si nini, mwingine anaweza kusema wanajikaza, wewe mwili huwa hauwezi.
Yaani oya.
Basi mimi nasema hivi,
Hauwezi kabisa, hata
Umeona hivi hivi
hata wakiona kama tunajikaza,
wakijikaza.
nimetoka huko sasa hivi.
wewe mbona unashinda kujikaza?
Hivi hivi. Hivi hivi yani.
Jamani, kama tunajikaza, jikaze na wewe.
Ah.
Kwa kweli ndio,
Nikasema basi ngoja niingie.
Jikaze na wewe.
ndio, ndio kweli
Uone kama kujikaza bila Mungu
Kaingia nikasema mlangoni.
inawezekana.
inawezekana.
Kweli kabisa nagonga.
Kumbuka mama, kumbuka mama.
Ndio naingia ingia pale nikasogea sasa namuomba ndugu mmoja hapa nje.
Ulikuwa unalala unakuta kuna
Mama,
Akatoka pale nikasema naomba
unakuta
mama, vita, changamoto, mapambano.
vichapo magazeti.
Kwa hiyo
Kweli watu wa Mungu, kama
Vichapo vya kiroho
akasema
unaona kwamba sisi hapa tuko tunajikaza, hamna wale wanajikaza, basi na wewe jikaze,
naomba tu. Mimi naomba. Akasema basi subiri, wakaingia pale akanichukulia vya
jikaze, jaribu.
usizinizini.
kutosha mikate, nikaosha.
Kama una mahusiano jikaze na yani mwaka tu
Mwaka ndio.
Sasa nilijiuliza imekuwaje tena nimeingia mule wakati
umetosha. Mwaka mbali.
Mwezi, tuanzie mwezi.
nilisema mimi sitaki habari za huyo.
Kama yule ambaye
Ukiweza miezi unasogea.
mwezi kuna wale ambao unakuta yani yeye anasema mimi wale ameniumiza si nini, yani anajiwekesha visababu.
Huenda huenda anataka kukuepusha na madhara ambayo yanatokea.
Au yule ambaye yani ameshajua kabisa ni burudani yake yani ni zinaa.
Yaani usiseme huenda.
Tunapoongea hivi wanasema mbona
Ndio kwa kweli, ni kweli.
Anataka kunirudishia mema.
dhambi ni nyingi mnaongea tu zinaa.
Kila siku.
Sisi tunaongea kwa sababu tunajua limewashinda wengi.
Anataka niende katika njia inayompendeza.
Ndio, ni kweli.
Na wewe ukiona tunakutesa, ongea na wewe la kwako.
Anataka kuniondolea kabisa yale
Mbona
Hapo hapo jamani.
makusudi ambayo pengine watu walikusudia yaliyo mabaya.
tunakulazimisha jamani? Kama unajizini, yani kama
Hakika yeye ni mwema, jina lake libarikiwe
Ndio, ndio, ndio.
unajizini wewe unaamini kwamba maisha yako ni kujitosheleza.
katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Jaribu na wewe jikaze. Ukisema kwamba sisi tumeshinda kwa neema ya Mungu, na wewe jikaze tena kujizini huyo wiki mbili, ila wiki
Ndio.
Ile ya
parefu
Siku tatu.
kushawishiwa ile huwezi ukaacha kutoa, kwa sababu kuona umuhimu wa
sababu hiyo ni nauli 200.
Kabisa bure.
hilo.
Yaani bure, nauli bure, lifti.
Kweli kabisa.
Ukiamua wewe na ukaanza kukifanya hicho kitu kwa moyo, ukaanza kumwabudu Mungu kwa moyo,
Yaani ni kweli kabisa. Mimi napenda niseme tu kwamba kuzini
Ndio.
huwezi ukamwacha wala kuchukua maamuzi
jamani sio chakula.
Amen.
Unajua Dasifa watu tu tunashindwa kujua, lakini kiuhalisia ni kwamba mtu usipozini hauwezi kupata dhara lolote,
hautamlaumu yoyote. Lakini akikushawishi wewe
Ndio.
hauwezi ukafa.
Alafu sasa tunakueleza
Na ndio
hiyo, huwezi ukaacha baadaye ukasema yule alinishawishi, lakini
kwamba ni bora anayejikaza kutokuzini kuliko
kabisa
wewe ukiamua ndio uende
ambaye ajikaze kutokuzini. Yaani bora mzao kusema mimi sitaki kujizini.
anazini tu.
Karibu dada.
Swali
Nini mama?
Mungu akubariki sana.
Zipo ndio.
Aisee, niungishe karoti.
500, 1000, 2000, 3000.
Nini hizo?
Glycerin ya 500.
Zile
Glycerin.
Okay.
si unazijua zile za jioni ya leo hii.
Hiyo hiyo basi. Ushapata
Au upendi?
Karibu.
Asante mama, naenda kula.
Anti-aging. Ananyambeni karoti anti-aging zinazuia kuzeeka haraka.
Asante. Sasa
Niungisheni.
Hiyo nyingine ngoja tutafute.
Jamani, hapo ingekuwa na nyingi ningewapatia na nyinyi, lakini
Okay,
hamna shida,
sasa yani nimekwama, kuna hela fulani naitafuta hapa yani ya kupika chakula.
sawa. Haya, nimekuelewa.
tutakuungisha kesho. Mambo yakienda vizuri.
Nimekuelewa baba.
Sijala mimi toka asubuhi, naambia ukweli kwa sababu yani ningetamani
Karibu dada.
Dada karibu.
kuwapa ila mnisamee.
Karibu.
Haya, hamna shida.
Tunaendelea, tulikuwa tunahudumia wateja.
Wateja.
Tulikuwa tunasema hivi, wewe unayesema sisi tunajikaza, na nikasema hivi, ni bora anayejikaza akiwa au ni bora mzaa wa kuacha kuzini au ni bora mzaa wa kuishi bila mahusiano kuliko mzaa wa kujaribu kuwa na mahusiano.
Ndio. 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 Kutenda mabaya wa kuacha
Sababu kila mtu ana starehe yake.
mahusiano kabisa, ni kweli.
Kuna mwingine anakuambia yani mimi nikipiga bia 10 hapo naona kichwa kimeseto.
Nalizika.
Mwingine anakuambia lazima mimi yani kwa siku nikutane na wadada hata hawa.
Yaani mimi hata wanne aya na kabisa,
Yani hapo ndo nimejisikia vizuri. Mwingine kuangalia makalio. Yaani sio kuzini nao, yani kuangalia tu makalio.
angalie tu akiwa barabarani.
Akipita anamsindikiza sema yule dada na shepu yule. Akipita sema yani yule yani ukimpata yule yani yule kiboko.
Hatari kabisa. Umepata kila kitu
Sasa kama tulivyosema kwamba kila mmoja na starehe yake. Sasa sisi starehe yetu ni Bwana.
kabisa, ni kweli. Ndio, ndio kabisa.
Kazi, ibada, maombi.
Ala, ala, ala.
Kazi, ibada, maombi.
Kazi, ibada, maombi.
Tena kazi, ibada, maombi.
Kazi, ibada, maombi.
Kwa hiyo tukimaliza kazi, ibada. Hivi hapa tukitoka tukifika kanisani, unakuta unamaliza ibada mwili umechoka sana, unaweza kulala tu.
Ndio, ndio. Ni kulala kweli.
Tumesema hivi, unasema wadada unasema anaishi bila mahusiano kimapenzi wajikaza.
Ndio.
Na wewe jikaze.
Jaribu, jikaze.
Jaribu. Jikaze alafu utanipa ripoti. Yaani au itabaki siri yako.
Kama inawezekana kujikaza, mja ni Mungu.
Itabaki siri yako.
Kama inawezekana.
Jikaze miezi hii. Miezi hii.
Miwili, miwili.
Miezi hii. Sisi tunajikaza. Hapo tunajikaza vile dada viungo vyenyewe.
Hamna kitu.
Na wewe jikaze.
Na ndio maana kila siku vinaongea ongea nini na nini nini na nini.
Alafu sasa dada, sio tu wanaozini na wanaojizini wao wasema yani mimi sio mpaka niwe na mahusiano, njia mbadala inatosha. Na wewe basi.
Ndio.
Sawa? Na wewe jikaze, yani tena huyo yani wiki parefu.
We, mbali mama, mbali.
Sasa hivi ukisema tunajikaza, tunakwambia hivi, bora sisi tunaojikaza tukiwa tunakimbia ujinga huo kuliko wewe ambaye unakuta unachezewa buzi.
Ndio. Kabisa. Hey. Umejirahisisha.
Unajua kuna kitu kibaya dadana kama kukula, yani kama Yaani kuta binti amejirahisisha rahisisha. Yaani unakuta kwa nini mabinti wanatawaliwa?
Ndiyo.
Ni kwa sababu hao wanawake.
Eh.
Kwa sababu yani akili haiwezi kuridhika na kichache anachokipata.
Eh. Yaani ndiyo, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Alafu unakuta amekula vya wengi.
Ndiyo.
Kwa hiyo huyo umekula cha kwake kama yule.
Wengi sana mama. Eh.
Kama yule mteja aliwahi kujaga hapa.
Eh.
Amekuja ni kama kuna mtu yuko naye.
Mama napika. Mm.
Au huyu mtu aliyekuja naye, naye akamuona anataka amharibie, asema we njoo uchukue chungwa.
Eh.
We mwenzi anamwambia we huyu anakuita. Na wewe wale sasa unaangalia hapo.
Ala.
Ujue huyu amekula cha kwake na huyu amekula cha kwake.
Ndiyo kabisa. Ah.
Kwa hiyo tuseme hivi, tukutie moyo wewe ambaye ukisikia maneno akwambia yule anajikaza tu mwongo.
Ndiyo, eh. Mm, mm.
Bora ujikaze ukiwa unaacha ujinga na upumbavu kuliko kujiendekeza kufanya upumbavu.
Kabisa kabisa kabisa. Eh, kwa kweli.
Bora ujikaze kuacha ujinga huo, kuacha ujinga, tabia yoyote mbaya.
Eh. Ndiyo, ndiyo, mbaya, ndiyo.
Mfano dadana, mtu mfano mabinti nakutaga mwingine ametoka shambani shambani shambani, kwa hiyo wanajaribu yani wamwambie kwamba wakuonyeshe kwamba karibu mjini, kwa hiyo unakuta we dada wewe, yani we dada wewe, niache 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 jamani, niache niache.
Mm. Eh, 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 eh. Ndiyo. Eh, eh, eh. Jamani, ah. Halo mama.
Basi unakuta ule mzaa bado umetokeza mengine kabisa ambayo hayafai.
Amepata
Kwa sisi tunasema hivi, bora ambaye sisi ambao tunajikaza au ukisema tunajikaza, tuna heri bado hatuwezi kufanana wewe ambaye umejiendekeza, lakini pia katika yote na wewe unaweza.
Weka madam zile tight.
Sisi tumeweza, tuna nini na wewe unashindwa una nini?
Sawa mama, zile si za 13.
Basi tutaendelea kufafanua tena na tena na tena tena kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, kuishi bila njia mbadala inawezekana, kuishi bila buzi inawezekana, kuishi kwa kuridhika na kile kichache sana ambacho unakipata na maisha yako yakaendelea vizuri sana inawezekana.
Kuna zile. Zote. Aya, na nyeupe hizo za 7,000.
Na kama ambavyo tumesema na kila siku tunasema, kila mara tunasema, wakati mwingine tunasema, tunafafanua mambo haya kusema kwamba inawezekana. Usidhani kwamba tunakucheka labda tunakudhihaki, tuna si nini.
Sawa, za kwanza na za pili.
Hapana, hatukucheki, hatukudhihaki. Kila tunachokwambia ni kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
Na za tatu.
Kama sisi tunaweza au tumeweza sisi tuna nini na wewe ushindwe una nini? Ila hivi wewe unayeambiwa kwamba unajikaza, unacheka kwamba kanajikaza na kenyewe yule muongo, huwezi wewe. Anakufa tu kiimani, anakufa. Bora ujaribu, yani bora wewe unayejaribu kuishi kwa wema, bora unayejaribu kuishi kwa wema kuliko anayejaribu kuua mwenzie, kuliko anayejaribu kutukana, kuliko anayejaribu kutongoza.
Nimefanya
Mwisho wa siku atakuja kuwa mbaya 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 sana kupitiliza.
ah, viatu vya kazi.
Basi kwa wakati huu niishie hapo au tuishie hapo.
Yaani hatuhusika sawa.
Tutaonana tena wakati mwingine panapo neema ya Bwana Yesu. Amen. Hata kama tunachanganya changanya, kwa sababu tupo kwenye eneo la kazi,
Umkimbie. Ah, ile maana kumbe ni
Kabisa.
tunaongea, akija mteja tu
unaweza ukaamua umekataa
Tunamhudumia.
sio kama tunaongea hapa, unajua Bwana Yesu
kabisa, yani uendi kanisani hata usali yani. Mimi si ndio mimi nimeamua, mimi toka mwezi wa 6
Mteja akija namwangalia
yani
siendi kanisani, sisali, yani
kijicho.
mteja umwangalii kwanza, unaendelea, nakwambia
sitaki habari zake.
Ni kila kitu.
Mwanangu amesema yani
utaangamia. Sasa hapo
Ni vyote katika vyote.
haiwezekani. Ah.
utakuwa ufanyi kazi.
Nilikuwa napita mimi Soweto, nimetoka
Kweli kabisa.
Kama ndio hivyo basi, bora kufunga ofisi
Kagera napita vichochoro pale nashangaa nakutana na uso kwa uso na eneo la
Kufunga eh.
kwenda nyumbani. Sasa ila kama umeacha ofisi wazi, ni kwamba upo
ibada tena. Eh, alafu
Ah, sharti uhudumie
kazini
naangalia jamani tena
wateja,
wahudumie
nashangaa
ndio, ili
wateja. Kwa hiyo ndio maana
nimetokeaje hapa?
upate chochote kitu.
tunakatakata ila.
Si leo.